Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujarab, adhimu, safi na salama.
Jina kamili naitwa Fatuma Bakari. Ni mtoto wa tatu katika familia yetu. Kwa jina lingine natumia Fetty Model katika kazi zangu za sanaa. Najihusisha na sanaa ya maigizo na pia ni mwana music. Yes. Kwa sasa naweza kuchagua music kwa sababu naupenda. Kujiingiza kwenye music ni kutokana na watu ambao walikuwa wananizunguka baada ya kuniambia kwamba Fetty, mbona nahisi kama ukikaa kwenye music utafiti sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa nimebase sana kwenye movie. So wale watu walionizunguka ndio waliniinspire mimi kuingia kwenye music. So na mimi nikaamini kwamba kweli naweza, ndio nikaingia kwenye music. Vanessa Mdee. Tokea nimeanza music, changamoto kubwa kwa upande wangu ambao nilikutana nayo binafsi ilikuwa ni studio tu, kwa sababu sikuwahi kuingia studio na kwa sababu ilikuwa ni mara kwanza nahisi ndio nilipata changamoto, lakini siwezi kuzungumzia changamoto yoyote kubwa ambayo labda imenikuta mpaka sasa hivi kwenye music. Yeah, nipo kwenye music. Na inategemea na sababu za kunicheat. So kama sababu nikiona kweli zinastahili anicheat, siwezi nikamwacha, ila sababu kama haziruhusu siwezi. Labda kama nikiwa sikizi mahitaji yake, namaanisha kwenye tendo, yes, naweza nikamsamea akinicheat. Kwanza kabisa niseme nashukuru sana, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana watu ambao wamepokea kazi yangu kwa sababu ni kazi yangu ya kwanza. Alafu sikutegemea kama ingepokelewa kama hivi ambavyo naona sasa hivi. So napenda kutoa shukrani kwa producer ambaye ameandaa kazi yangu. Then pia napenda kutoa shukrani kwa director. Pia napenda kutoa shukrani kwa mwandishi ambaye ameniandikia kazi yangu. Changamoto ambayo nimekutana nayo, sawa tayari walishaniambia niwe na base kwenye music. Lakini je, kwenye music na rekodi vipi? Baada ya kurekodi natakiwa nifanye video. Baada ya kufanya video, video natakiwa ionekane. So nifanye nini? Unaona? Ila nikapata moyo kutokana na watu ambao walikuwa hapo nyuma yangu, ambao miongoni mwao wengine ni ambao walinishawishi kwamba niingie kwenye music na naweza nikafanya kitu. Kwa changamoto kubwa nafikiri ilikuwa ni kwenye watu ambao wanaweza kunisaidia. Yeah. Nashukuru imepokelewa.
Na ni tofauti na vile ambavyo mimi nilitegemea. Kiukweli imepokelewa vizuri sana, na sio kwa Tanga tu, isipokuwa ni nje ya Tanga pia. Na nimepokea comment nyingi tofauti tofauti. Vanessa, nawapenda wote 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 wote, nawapenda. No comment. Wanipokee vizuri, waendelee kunisupport, na pia niwashukuru sana kwa kile ambacho wamenionyesha kwa muda mfupi. Mi yangu ni hayo tu, nashukuru sana. Yeah.